Kwa ni mtu ambaye anapita kupitia mitandao ya kijamii, kulikuwa na tetesi kuhusiana na golikipa Aishi Manula hatokuwepo kupitia mchezo wa leo. Unazungumziaje mpaka muda huu hapa na jinsi ambavyo zile taarifa uliweza kuzipata kupitia mitandao?
Unajua mitandao inakuwa kawaida wanatoa habari tofauti tofauti, lakini kama ulivyosikia au ulivyokuwa hapo awali kwamba kweli Aishi Manula kidogo bado ana matatizo ya maumivu, lakini ya kwamba hata golikipa alikuwa bwana mdogo Salim pia ana uwezo wa kucheza mechi ya dabi na akafanya vizuri kama vile tunavyotarajia sisi wana Simba. Lakini ya kwamba siku ya leo sisi tumekuja na lengo moja tu, ni kupata pointi 3 na kuondoka nazo pale Msimbazi kwa ajili ya mechi zinazofuata zaidi.
Okay, sawa. Ikiwa dakika chache zijazo tunakwenda kuitazama Imbumba uwanja wa Benjamin Mkapa. Nitatamani katikati pale, lakini pia na ile safu ya ushambuliaji, kocha aanze vipi katika mchezo wa leo?
Yaani kiufupi kama alivyopanga kocha wetu Robertinho kwamba sabu zote na kikosi chote kama alivyopanga ndio kitaenda kuleta ushindi ndani ya Msimbazi siku ya leo. Kwa pamoja wana Simba tumeshirikiana nguvu moja, mwendo wa mpela mpela. Yaani leo hatoki mtu. Kiufupi hatoki mtu. Maana nikiongea sana nitakuwa na maneno mengi. Yaani sisi tumekuja na lengo moja tu la ushindi kwa Mkapa.
Sasa nimeona umemwandika Mzamiru hapa. Ni kivipi yani? Kwa sababu pale Simba kuna wachezaji wengi, lakini jina la Chama na Mzamiru ndio limepata nafasi kuonekana katika mwili wako.
Yaani hapa katika mwili wangu na majina kama ya wachezaji wanne hapa nina Chama, kuna Inonga hapa nina Baleke na huku pia na huyo Mzamiru Yassin ambao
Huyu sio Onyango.
huyu anaitwa Baleke, huyu hapa Chama na huyu hapa kuna Inonga.
Hivyo
Lazima lipe jicho.
Bana, mambo vipi mzee wangu?
Shwari kaka.
Safi kabisa.
Mzima kabisa.
Bana, kwa majina watu ambao wanakutazama kupitia Bina TV.
Naitwa Big Man, mzee wa Simba Sports Club kutoka Tandale.
Kutoka Tandale, Big Man.
Yeah, Big Man.
Bana, leo tunakwenda kucheza na Young Africans ambao wao wanajinasibu kwamba kwa miaka hivi karibuni imekuwa ngumu kwa nyie kutoka na ushindi dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Unazungumziaje mechi ya leo kwa ukiwa kama mshabiki wa Simba? Vipi, tunatoka ama ni ule mwendelezo wa kupoteza alama dhidi ya Young Africans?
Yaani uhakika ni kwamba sawa, sisi ni Simba Sports Club tunajiamini kwa kile tunachokifanya, sawa. Kwa hivyo bwana, sawa, Yanga wanajiamini kwamba wanaweza kashinda mechi hii, lakini Muhindi mwenyewe kamkataa. Muhindi mwenyewe kamkataa Yanga, au sio? Kampa max 4, Simba kampa max 2. Maana leo wazee kubeti, sisi watu wa kubeti tunajua kabisa, au sio?
Wale wazee wa kubeti.
Muhindi mwenyewe kamkataa, kwa hiyo maana yake
Lakini wanasema kwamba kuna muda Muhindi anajichanganya, ujue.
hapana. Simba ndio kila kitu mwanangu. Sikwambie kitu, ndio kila kitu.
Simba ndio kila kitu. Bana, sisi leo tunaingia dakika chache zijazo na Young Africans.
Ndio. Sawa.
Ukitazama Simba lakini pia Yanga umeitazama kupitia michezo hivi karibuni.
Sasa
Unahisi kabisa kuna hali ya kutoboa katika mechi ya leo.
mechi leo tunatoboa, mbona mapema sana. Kwa sababu gani nakwambia? Simba tumejiandaa kwa sababu hii mechi ni mechi ya kwetu. Simba sisi ndio wenyeji, au sio? Tumejiandaa ya kutosha, na niseme tu kwamba kwa wana Simba wenzangu kwamba, au sio bwana, tumejiandaa vya kutosha, au sio bwana? Yanga wenyewe wanabaki na kimuyemuye, au sio? Kwa sababu Jini Baleke kama Jini Baleke kama dada yake, au sio bwana?
Jini Baleke.
Anafanya makubwa.
Lakini kule kuna Mayele kule upande wa pili.
Hapana, Mayele kashapagawa. Mayele alipewa mtu mmoja, shangazi mmoja anaitwa Irene Uwoya.
Haya ni moya.
Irene Uwoya alipewa Mayele.
Lakini ile ilikuwa tangazo bwana la GSM.
Baada ya kupewa Irene Uwoya, Mayele akaluzi. Ila Jini Baleke kwa sababu ya kwamba kule Kongo, au sio? Kule Kongo Mayele alimkimbia Jini Baleke. Kimbia Bongo.
Kongo Mayele alimkimbia.
Jini Baleke. Au sio? Kwa hiyo Baleke amfuata huko. Au sio? Anataka kuonyesha ukubwa wake. Kwa hiyo sina wasiwasi. Yaani leo mapema sana.
Okay, sawa. Sasa pale katika center half ya Simba, Onyango lakini pia na Enoch Inonga, lakini yupo yule nani yule Mtanzania anaitwa Kennedy Juma.
Nani? Juma. Kennedy Juma.
Wewe ungependa aanze na nani pale?
Sawa. Kikosi kiko hivi, sawa. Unajua juzi kati tulipanga kikosi kimoja kule EF, sawa. Golikipa alikuwa Alisalomu.
Alisao.
Namba mbili alikuwa mdogo wetu yule, sawa. Mdogo wetu, au sio bwana? Unamjua mimi. Nataka kuongea sana. Namba 3 alikuwa Gadiel Michael. Namba 4, au sio? Alikuwa huyo Kennedy Juma na Onyango, au sio? Onyango anamjua vizuri Mayele. Anajua anampakata vipi. Sawa.
Yaani haina ubishi.
Onyango anamjua vizuri Mayele.
Anajua vizuri Mayele anavyompa kadi. Kwa hiyo msio na wasiwasi kwamba leo sawa, leo kinachotokea leo kwamba timu yetu ya Simba Sports Club au sio, tumejipanga vya kutosha.
Bana, leo tunaua ngapi leo? Leo tunaua ngapi?
Mimi siongee sana, ila kwa mimi maono yangu magoli tatu yanatosha.
Anakula tatu.
Tatu Baleke anaondoka na mpira.
Baleke anaondoka na mpira.
Jini Baleke.
Bana, nitakutafuta.
Jini Baleke. Jini Baleke.
Nini?
Anaondoka, Jini Baleke. Anaondoka magoli tatu.
Bana, nitakutafuta baada ya dakika 90 za mchezo.
Au sio? Pamoja sana. Tukutane pale Upako.
Au sio Mkapa?
Kwa Mkapa atoke mtu.
Bana, asante sana. Hii hapa inaitwa BINA TV na mimi naitwa Jackson Jambele. Tupo katika dimba la Benjamin Mkapa kukuletea zile update kuhusiana na yale matukio ambayo yamekuwa yakiendelea